Mwanamke wa Shoka 2021.
KitchenPartyGala ni wanawake ndo wanahusika kwa sana, lakini pia tumeweza kuona wanaume ambao wameweza kujitokeza hapa, wamezungumza na kina mama na wanawake, lakini pia Swebbe Santana kutokea Uhondo ya EFM naye yuko hapa. Inakuwaje?
Bwana poa.
Swebbe, wewe kimekuleta nini hapa?
La kwanza kabisa mimi ni mhusika wa hii shughuli nzima, nawakilisha hiyo timu. Lakini pili, nimekuja kumwakilisha mke wangu ambaye alitakiwa leo awepo hapa kwa niaba ya Maüa Association.
Ambayo inahusiana na nini?
Maüa Association ni taasisi inayoshughulika hususan na bara zima la Afrika na watoto ambao wanaozaliwa wenye matatizo.
Matatizo yapi?
Maradhi mbalimbali, watoto ambao wana maradhi mbalimbali. Makao makuu iko nchini Paris, nchini Ufaransa, Paris. Na rais wa Maüa ni Bi Chami Mtungwa. Alitaka awakilishwe na mke wangu, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake nimekuja mimi kuwakilisha kwa niaba ya Maüa, mimi nikiwa kama mjumbe wa Maüa Association kwenye shughuli nzima hii ya kina mama, lakini pia nimewakilisha kama pia sehemu ya watu ambao wameandaa kwa kiwango kikubwa kabisa shughuli ya KitchenPartyGala, tuzo za wanawake, wanawake wa Sheka sasa waonyeshe.
Kitu gani ambacho leo umekiona kutoka kwa wanawake? Naamini kwamba umekuwa ukihudhuria events nyingi sana ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya wanawake. Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona siku ya leo?
Kitu cha tofauti ni kwamba wanawake sasa hivi wamefika level ya kujielewa. Asilimia kubwa ya wanawake wanajielewa. Na mimi sipendi niwaweke jina la wanawake kwenye ujumla. Napenda sana nimwite mwanamke. Mwanamke hivi sasa amejitambua na anajua nini anachokifanya. Mwanamke ambaye amejitambua anajipigania kila siku kwa ajili ya kuitunza na kuilea familia yake. Lakini wanawake wasiojitambua wao wako kila siku kwa ajili ya kupiga virungu na kujipa majina mabaya. Kwa hiyo wanawake walio wengi wamejitambua.
Chochote cha kuzungumza cha mwisho?
Cha mwisho niendelee kuambia niwapongeze sana, lakini huu ni wakati mzuri kwao kwa sababu tayari milango imefunguka, fursa ziko nyingi. Lakini kiongozi mkuu wa nchi pia ni mwanamke. Wajifunze kutoka kwa mwanamke mkuu ambaye anaiongoza nchi, lakini pia na wao waweze kuangalia fursa na mianya mbalimbali ili kujiinulia kipato.
Rais wa wanaume, nashukuru sana.
Asante sana.
Sasa Waoneshe.